Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Napenda tuombe pamoja leo maombi na Zaburi ya 34. Sitasoma mistari yote, lakini tutaomba kulingana na mistari nitakayokuwa nasoma. Zaburi hii ni zaburi ambayo Daudi alikuwa akimsifu na kumtukuza Mungu na kuelezea jinsi ambavyo mtu anapokuwa kwenye changamoto ya hofu anapaswa kumlilia Bwana. Zaburi ya 34 mstari wa 4 unasema, nalimtafuta Bwana akanijibu. Daudi alimtafutaje Mungu? Alimtafuta kwa maombi na Mungu akamjibu. Kwa nini alimtafuta? Biblia inasema akaniponya na hofu zangu zote. Daudi alikuwa anaumwa ugonjwa wa hofu. Hofu ni ugonjwa. Hofu inaleta pressure. Hofu inaleta kujiua. Mtu anaweza akajiua tu akanywa sumu kwa sababu ya woga. Kwa hiyo woga ni ugonjwa mbaya. Woga unaua biashara. Woga unaua ajira. Woga unaweza kuharibu chochote unachokifanya, na woga unaweza kuleta mauti. Kwa hiyo Daudi alipita kwenye kuugua kwa sababu ya hofu. Na Biblia inasema ya kwamba alipogundua ya kwamba mauti inanikabili na changamoto ni hii hofu, alichagua kumlilia Bwana, kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Biblia inasema Mungu akamjibu, akamwondolea hofu zake zote. Na wewe katika jina la Yesu Kristo, naomba neema ya Mungu ikutane na wewe. Roho ya hofu yoyote iliyokabili maisha yako, Mungu aiondoe katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba walio haki ni majasiri kama simba, si kama hao wasio haki ambao wanakimbia pasipo kukimbizwa. Na wewe hofu isikufanye ukakimbia kazi, hofu isikufanye ukakimbia biashara yako, hofu isikufanye ukaikimbia dunia kwa kujiua na kujiangamiza. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya kuomba iwe juu yako, neema ya kutafuta uso wa Mungu iwe juu yako, neema ya kulia na kulalama na Mungu mpaka atakapoziondoa hofu ndani yako, na hizo hofu zitakapoondoka, magonjwa nayo yataondoka katika jina la Yesu. Hofu itakapoondoka na ugumu wa kazi utaisha kwa jina la Yesu. Hofu itakapoondoka, amani na uso wako utachanua tena katika jina la Yesu. Hivyo Mungu wa neema aondoe hofu ndani yako katika jina la Yesu Kristo, na Mungu akujaze nguvu ya kuomba. Mstari wa 7 unasema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa watu wamchao Mungu. Kumcha Mungu tafsiri yake ni kumwogopa Mungu, kumwogopa na kumheshimu. Biblia inasema malaika wanafanya vituo juu ya watu wanaomwogopa Mungu na kumheshimu. Isaya 66 mstari wa 2, Biblia inasema mtu huyu ndiye nitakayemtazama, mtu mwenye roho iliyopondeka, mwenye moyo uliovunjika, atetemekae asikiapo neno langu. Huyo mtu Biblia inasema mahali alipo malaika wa Bwana hufanye kituo hapo. Malaika wa Bwana huzunguka zunguka hapo kila wakati. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, malaika wa Bwana wakuzungukie, wakutembelee asubuhi, mchana, jioni, wakutembelee nyakati za taabu na nyakati za dhiki, wakutembelee nyakati za hofu na mashaka. Malaika wa Bwana wakutembelee nyakati za vita na mapigano na hali zote za kuvunja moyo na kukatisha tamaa. Neema ya Mungu ikupe roho ile ya kumcha Mungu, hofu na kuogopa na kumtetemekea Bwana, ili hao malaika wasiondoke kwako. Malaika hao wakachukua nafasi yao mapepo yanayokuzongazonga, hiyo roho inayokuzongazonga kama yule joka Leviathan ikuachie, na malaika wa Bwana wawe juu yako. Biblia inasema katika kitabu mstari wa 17, usisahau ni Zaburi ya 34, walimlilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao. Walimlilia Bwana akawasikia, akawaponya na taabu zao. Mungu akupe neema ya kujua jinsi ya kumlilia, na kila unapomlilia Mungu akuponye na taabu zako, Mungu akuponye na mateso yako, Mungu akuponye katika jina la Yesu, akuponye na mahangaiko yako. Roho ya kuzimia, roho ya kukata tamaa iondoke, ili neema ya kuponywa katika kumlilia na kumlingana Bwana Ije juu yako. Biblia inasema katika mstari wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Moyo wako umevunjika, moyo wako umekata tamaa, nafsi yako imeinama, roho yako ina mahangaiko. Biblia inasema Mungu yuko karibu na wewe. Usijione peke yako. Inawezekana mume hayuko na wewe, inawezekana watoto hawako na wewe, inawezekana wazazi wako hawako na wewe, inawezekana ndugu zako wamekutenga, wamekubagua, inawezekana uko mazingira ambapo unajiona ni wewe peke yako. Biblia inasema wakati ambapo umebaki peke yako kwa sura hiyo, Mungu yuko karibu na wewe. Kila unapovunjika moyo, Mungu yupo karibu na wewe. Kwa nini yupo karibu na wewe? Biblia inasema na waliopondeka roho kuwaokoa. Yupo karibu na wewe ili akuokoe katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Naomba mfunulie mtu huyu anayetazama na kusikiliza video hii, mfunulie kuona ya kwamba wakati ambapo moyo wake umevunjika, wakati ambapo roho yake imepondeka, wakati ambapo anajiona mpweke, wakati anajiona yatima, wakati anajiona mjane, wakati anajiona mgane, wakati anajiona asiye na ndugu, asiye na rafiki, wewe uko karibu naye ili umwokoe. Dhihirisha huo karibu wako na yeye. Ulisema katika kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu, nami nimekupenda, kwa ajili yako nitatoa watu na kabila za watu. Toa watu kwa ajili ya ndugu huyu ambaye maisha ya upweke yamemzidi na kuvunjika moyo na kukata tamaa. Toa watu kwa ajili yake, toa kabila za watu kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mstari wa 19, usisahau ni Zaburi ya 34. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Kwa kadiri ulivyobeba vitu vya thamani, kwa kadiri ambavyo umebeba baraka za Mungu, na kiwango cha mateso yako pia kinakuwa ni kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu una neema. Ile neema inavuta vita, lakini kuna ahadi nzuri ya Mungu ya kwamba Bwana atakuponya na hayo yote. Challenge zote, changamoto zote, Mungu ameahidi. Na Mungu anasema katika Yeremia 1 mstari wa 12, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Katika Isaya 55 mstari wa 11, ndivyo itakavyokuwa neno langu lilotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza na kuyatenda mapenzi yangu niliyoliagiza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, kama huyo anayeangalia mateso yake ni mengi, yanamvunja moyo, yanamkatisha tamaa, timiza ahadi yako, mponye na hayo yote, mponye na hayo mateso yote, mponye na hayo mahangaiko yote, mponye na hayo mapito yote, mponye kwa nguvu yako e Baba, ili watu wote wakujue wewe na watu wote wajue kwamba wewe ni Mungu unayeweza, ili na yeye ajue kwamba hakika wewe ni baba wa yatima na mume wa wajane. Mstari wa 20, Zaburi ya 34, huhifadhi mifupa yake yote, au kuvunjika hata mmoja. Mungu atakuhifadhi. Mstari wa 21, uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Kila anayekuchukia ahukumiwe sawasawa na chuki yake. Kila anayekuwazia mabaya ahukumiwe sawasawa na ubaya wake. Kila aliyenia maovu juu yako ahukumiwe sawasawa na uovu wake, katika jina la Yesu. Mstari wa 22 na mstari wa mwisho, Biblia inasema Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Bwana huokoa nafsi za watumishi wake. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ndio maana bado uko hai. Pamoja na yote unayokutana nayo, pamoja na yote unayopitia magumu na mazito, bado mbele za Mungu wewe ni mtumishi wake. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele zake. Inawezekana sisi tusione umuhimu wako. Inawezekana mtu yeyote, inawezekana mume wako au mke wako asione umuhimu wako. Inawezekana wazazi wako wasione umuhimu wako. Inawezekana kanisa lisione thamani yako. Inawezekana jamii inayokuzunguka isione thamani yako. Lakini nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu ana makusudi na wewe. Hakuna bahati mbaya duniani. Ulizaliwa kwa makusudi. Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Yeremia 1:5. Hivyo Mungu anasema ya kwamba anaiokoa nafsi yako. Mungu aiokoe nafsi yako na ulevi. Mungu aiokoe nafsi yako na uzinzi. Mungu aiokoe nafsi yako na addiction ya namna yote ile. Addiction, kila namna ya uathirika wa tabia, uathirika wa ulevi, wa kitu chochote. Mungu akuokoe nafsi yako, aiokoe nafsi yako na majini mahaba, aiokoe nafsi yako na roho zinazokutesa, roho zinazokuhangaisha, roho zinazokunyima uhuru, vifungo vilivyokufunga, unashindwa kupangilia ratiba zako, unashindwa kutembea kwenye mipango sahihi ya Mungu, katika jina la Yesu. E Mungu, tuma hili neno lako kama unavyosema lipite katika masikio ya huyu anayelisikia na likamfungue kwa jina la Yesu.
Nafsi iwe huru katika jina la Yesu. Na Mungu anasema wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Chagua kumkimbilia Yesu. Mungu ameahidi ya kwamba hautahukumiwa. Hautahukumiwa ukimkimbilia yeye. Neema ya Mungu iwe juu yako, ujue jinsi ya kumkimbilia na kumtegemea. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hizi ziwe juu yako siku ya leo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Amen. Barikiwa sana.